Uona mama we, mama we, utamu wa kambi toa kofia kichwani, weka begani, shika kifua, hema kidogo, Kamarade na Karume, mzalendo alifia pori, Kamarade na Samia.
Ni hitimisho la kambi ya vijana zaidi ya 800 kutoka katika wilaya tano za mkoa wa Simiyu ambao wamehitimu mafunzo ya uzalendo yaliyoandaliwa na chama cha Skauti Tanzania mkoa wa Simiyu. Kambi hiyo ya mafunzo ya siku 6 iliwekwa katika shule ya sekondari Simiyu, ambapo kamishina wa Skauti mkoa Kulwa Mtebe akaeleza vijana hao walivyopatiwa elimu ya uzalendo.
Kambi hii kwetu imekuwa na faida kubwa. Tumewaunganisha vijana wa mkoa mzima, lakini pia tumejengea stadi za maisha waweze kujitambua wao. Zimekuwepo fursa mbalimbali ambazo kwa vijana wetu wa skauti mmekuwa mkiwasaidia kuwapa. Kuna nafasi za jeshi, nafasi za polisi, wamekuwa wakipata na kupata nafasi hiyo kuweza kuajiriwa serikalini na kupata nafasi hizo. Tunaendelea kuomba zinapotokea nafasi kama hizo pia tuendelee kuwakumbuka vijana wetu ambao naamini wanapomaliza kidato cha sita, wanapomaliza form 4, inawezekana hawakupata nafasi ya kuendelea, lakini tuweze kuwaona kwamba wanaweza kuwa ni msaada mkubwa. Na mara nyingi vijana tunaowapeleka wamekuwa na nidhamu nzuri. Hatujawahi kupata shida kwamba kijana ambao tumempeleka kwenye taasisi yote labda tukaletewa malalamiko. Mara nyingi tunapewa sifa nyingi.
Tumefundisha vijana hawa ukakamavu, uzalendo, tukishirikiana na makampuni na taasisi zingine. Tumeshirikiana na watu wa TAKUKURU, watu wa jeshi la polisi kwa maana ulinzi shirikishi, lakini pia tumefanya zoezi kubwa ambalo ni hamasa ya Mheshimiwa Rais ya utunzaji mazingira. Tumepanda miti 1000.
Katibu tawala mkoa wa Simiyu Prisca Kayombo ambaye amefunga kambi hiyo akawataka vijana hao kwenda kwa wazalendo na kupinga vita vitendo vya rushwa.
Niwaombe muwe wazalendo, msiwe vijana wa kulalamika, muwe vijana wa kubuni nini kifanyike katika nchi yenu, nini mtaendeleza nchi yenu, unaifanyia nini nchi yako, si ndio jamani? Kuanzia sasa kila kijana akakae, mimi na wajibu gani katika nchi yangu, nitaitendea nini nchi yangu ili tuweze kuwa wazalendo. Na mwisho wa siku mtakuwa wazazi bora, kwa sababu sisi sasa tunapita, nyie mnakuwa, tutawaachia nchi. Lakini ukisema uzalendo ni obvious unapatana na kukataa vitendo vya rushwa. Mkawe mabalozi wazuri wa kupinga rushwa. Mashuleni kuna vitu mbalimbali zikiwemo rushwa mbalimbali. Kuna rushwa za ngono, rushwa za fedha. Nyie mwe mabalozi wazuri wa kukataa rushwa kuanzia sasa, na hakika mkiwa wakubwa mtakataa hata hizo rushwa kubwa, mtakuwa vijana wazalendo. Hilo mlizingatie kwa makini sana.
Kupitia kambi hii ya skauti ambayo ilikuwa na vijana 876, kwetu jeshi la polisi imetupa chachu kubwa sana ya kuweza kufikisha ujumbe mbalimbali, kwanza kupinga uhalifu, lakini zaidi kupinga matendo ya ukatili, kwa sababu kama tunavyojua swala la maadili sasa hivi limekuwa ni swala mtambuka. Sisi makambi kama haya yanatupa fursa kubwa ya kuweza kuwapa elimu vijana hawa namna ya kukabiliana na matendo hayo, namna ya kuweza kutoa taarifa, namna ya kuweza kuripoti na namna ya kuweza kukabiliana nayo. Kwa hiyo sisi tunatumia fursa hiyo ya kuwaambia ili wakawe mabalozi kwa wengine watakapoondoka hapa kwenda kwenye wilaya mbalimbali, watakuwa wameondoka na package kubwa ambayo itawasaidia kwenda kuwasaidia wengine ambao hawakufika, watu wa kada mbalimbali.
Nilojifunza, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kama kanuni ya skauti inavyosema. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kutimiza wajibu wangu, ili kwa mimi hapa nitawaita watu ambao nitakuwa na uwezo nao au familia yetu na kuwaelekeza mambo ambayo nitakuwa yapo kwenye uwezo wangu.
Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuwafundisha na kuwawezesha wenzangu ili wawe wazalendo kamili kama mimi nilivyojifunza katika kambi hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.